Hapa mashabiki bwana wameweza kusanuka kwa sababu Juma Lokole ni kama anamtengenezea attention, lakini anatengeneza promo kwa Juma Jux kwa sababu soon as possible Jux ameweza kuweka ile out form ya ngoma yake mpya ambayo bado hajaitambulisha, lakini ataitambulisha soon as possible muda utakapofika wa kuweza kuiachia. Sasa tunaona kwamba imekuwa ni akili ya kazi ya kutengeneza attention kwa kutengeneza trending story ambayo inasemekana kwamba eti Tanasha Donna kutoka 254 ambaye ni ex wa Diamond ameweza kupewa mimba ya siri na Juma Jux. Of course kwa asilimia fulani inaweza kusema kwamba labda kwa asilimia za ukweli ni asilimia 30, lakini asilimia 70 za kutengeneza trending ama kutengeneza attention kwa mashabiki ni asilimia 70, kwa sababu hatujawahi kuona ule ukaribu sana kati ya Jux na Tanasha Donna, lakini pia hata kukomentiana, yani hata kumuona labda Tanasha Donna ameweza kumfollow Jux ni jambo kidogo limekuwa ni gumu sana. Kwa hiyo kwa Juma Lokole, kwa hili mashabiki wengi sana hata kupitia comment mbalimbali wameweza kushtuka na kusanuka kwamba kidogo ni kama ameweza kutupiga na kitu kizito, kwa sababu sio rahisi na haiwezi kuwa rahisi hivyo tu, yani Jux kuweza kumpa mimba Tanasha Donna tena especially ambapo hatujaona wakiwa na ukaribu, lakini pia hatujaweza kuona hata kama walisha kuonekana katika dating ya aina yoyote, na hata ukaribu wowote haujawahi kuonekana kati ya Tanasha Donna pamoja na Juma Jux. Iweje kirahisi rahisi eti Juma Lokole aje from nowhere na kuanza kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na Jux kwamba eti ameweza kumpa mimba ya siri dada Tanasha Donna? Lakini as always, kama kawaida, unapata habari kamili kwa wakati sahihi. Stay connected kama kawaida. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment, mradi uzidi kwa kwanza kupata beti zetu zote, yani full update, lakini pia na full stories.